Na mambo vipi, naitwa Yusuf Ali. Karibu tena katika Cheni Update kwa lengo kubwa la kukufahamisha yote ambayo yamepata kujili kupitia mitandao ya kijamii. Na tunafahamu kuwa this weekend Jumamosi tumemlaza mshikaji wetu Godzilla na alikuwa ni moja kati ya marapa wakubwa sana katika miondoko ya hip hop. Yes, ni Golden Jacob, lakini ni moja kati ya misiba ambayo ilipata kuhudhuriwa na watu wengi maarufu kutokea Tanzania, wasanii, waigizaji, lakini pia hata wanasiasa. Lakini Paul Makonda pia alikuwepo katika kumwaga Godzilla Golden Jacob, na katika hotuba yake pia alisema kwa atatoa milioni 5 kwa ajili ya mama yake na Godzilla, kitu ambacho kilihaidiwa na kusema kuwa atamkabidhi msanii mwenzake Fid Q Farid Kubanda ili kuweza kuwasilisha hiyo pesa taslim mikononi kwa mama yake na Godzilla. Basi moja kwa moja tuangalie clip fupi ambayo ikimuonesha Fid Q akiwa na mama yake na Godzilla akikabidhiwa pesa taslim milioni 5.
Baba, ninasema asante, ninakutukuza, ninakuinua mfalme wa amani, ninarudisha sifa na utukufu kwenye kiti cha enzi. Asante Yehova mfalme wa amani, asante Baba, asante Baba Makonda. Nilikuwa hata sielewi kama huu uwepo wa Mungu, Mungu amekutumia we ni kijana wa tofauti. Baba, kuna matajiri wengi, lakini Mungu amekuinua wewe. Baba, azidi kukuinua, azidi kukupandisha ngazi na vyeo. Asante Yehova, asante Baba, asante. Asante Yesu, asante Mungu, asante Yehova.
Tunafahamu kuwa hizo pesa milioni 5 zilikuwa zimetumika kwa ajili ya matibabu ya Godzilla, kitu ambacho mama yake aliinvest hiyo pesa kwa ajili ya biashara. Na this time leo mapema Godzilla, I mean, Fid Q amekabidhi pesa hiyo kwa mama yake na Godzilla, kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu ili kuona ule utekelezaji wa Paul Makonda na vitu kama hivyo. Basi endelea kuwa nasi kwa karibu zaidi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Cheni TV Online. Pakua application yetu kupitia Play Store ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notifications zote ambazo zinatokea hapa hapa kupitia Cheni TV Online.
Watu wanakuja wakiniambia shuka madarakani ka rais wa Gambia, naendelea pia mpaka Zambia. Mina two face, call me Idibia. Yo unasinzia, nenda mbali fasta ukikimbia. Watu wengi siku hizi wananchunia kama tujakuwa na rafiki zamani. Ni mimi rafiki kibao nao wamefulia, wakiniona na nunia ama wakitulia. Nimekaa nafanya mipaso, nafanya na aso, siku hizi hata watu nashangaa mtaani, hatuvuji jasho. Lad cruise kwenye AC, lad paso, wanasema Zilla, why you got so much energy? Umepita matatizo mengi, how did you manage? How did you manage? I'm like, you know boy, I'm still focused na play kwa Mungu, na momba Mungu, nafanya sala, simu nasoma, nasoma miamala, mambo sombala, tunaenda hapa toka Damba Kabala.